Kijana mdogo Tinotenda Pudu alinusurika kwa ujasiri wa hali ya juu baada ya kusalia siku 5 peke yake katika hifadhi ya Matusadona kaskazini mwa Zimbabwe, eneo linalojulikana kwa wanyama hatari kama simba na tembo. Habari hii ya kusisimua ilithibitishwa na mbunge wa Mashonaland Magharibi Mutsa Murombedzi kupitia mtandao wa kijamii wa X. Safari ya hatari hadi pori la Matusadona. Kisa hiki kilianza Tinotenda alipotea kutoka nyumbani na kutembea umbali wa kilomita 49 sawa na maili 30 hadi ndani ya hifadhi hiyo hatari. Matusadona ni hifadhi maarufu kwa kuwa na idadi kubwa ya simba takriban 40, na wakati fulani ilikuwa na msongamano mkubwa zaidi wa simba barani Afrika kwa mujibu wa shirika la hifadhi za Afrika. Akiwa peke yake porini, Tinotenda alilazimika kukabiliana na mazingira magumu. Alilala juu ya miamba akisikiliza mgurumo wa simba waliokuwa wakizunguka, huku tembo wakipita karibu yake. Ili kuendelea kuishi, alikula matunda pori na kutumia ujuzi wa kufukua maji kutoka kwenye mito mikavu kwa kutumia kijiti, mbinu aliyofundishwa kutokana na maisha ya eneo hilo ambalo mara kwa mara hukumbwa na ukame. Juhudi za uokoaji. Wakati Tinotenda akipambana na hali ya porini, wanajamii wa Nyaminyami walianzisha juhudi za kumtafuta. Walipiga ngoma kila siku kwa matumaini kwamba sauti hiyo ingemuongoza kurudi nyumbani. Hata hivyo, mwishowe ilikuwa ni askari wa wanyamapori waliomwokoa. Siku ya 5, Tinotenda alisikia sauti ya gari la askari wa hifadhi na akalikimbilia kulifuata, lakini hakufanikiwa kulifikia mara moja. Askari hao walirejea na kugundua alama za miguu ya binadamu mdogo ambazo ziliwaongoza hadi walipompata akiwa hai, japo alikuwa ni mchovu sana. Ustadi na ushujaa wa kipekee. Mbunge Mutsa alielezea jinsi Tinotenda alivyotumia maarifa ya asili kuhimili mazingira magumu. Hii ilikuwa nafasi yake ya mwisho ya kuokolewa baada ya siku 5 za upweke na hatari katika pori, alisema. Hifadhi yenye mandhari ya kutisha. Hifadhi ya Matusadona yenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 1470, maili za mraba 570, ni makazi ya wanyama mbalimbali wakiwemo pundamilia, viboko, tembo, simba na swala. Eneo hili lina historia ya kuwa hatari kubwa kwa binadamu kutokana na wingi wa wanyama wakali. Sifa na pongezi kutoka ulimwenguni. Hadithi ya Tinotenda imeibua maoni mengi ya kusifia mtandaoni. Watu wamepongeza ustahimilifu na ujasiri wake. Hili linazidi uwezo wa binadamu kuelewa, aliandika mmoja wa watumiaji wa X. Mwingine alisema atakuwa na simulizi ya kusisimua sana atakaporudi shuleni. Filamu halisi ya maisha. Tinotenda Pudu, kijana wa miaka 8, ameonyesha udhubutu wa kipekee na kusimulia hadithi ya kustaajabisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.